NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kwa hiyo ujue kama mtumishi wa umma unachokifanya lazima kiwe kinaendana na maadili ya utumishi wa umma, kinafata sheria, kinafata kanuni na miongozo mbalimbali ambayo inatolewa. Mtumishi wa umma wana ukifanya makosa huko kwenye public, unaweza ukasababisha utumishi wa umma wote ukachafuka. Watumishi wa umma ndo zao hizi. Kwa hiyo ujue wewe ni kama balozi wa utumishi wa umma. Kwa hiyo kuwa makini unachofanya wakati wa kazi, lakini hata nje ya kazi. Na ukiangalia sheria za utumishi wa umma, labda nikizizungumzia za hapa na naamini na za bara zitakuwa hivyo hivyo. Hata vitu unavyofanya nje ya muda wa kazi bado unaweza ukatiwa hatiani kama zitakuwa zimekiuka maadili ya utumishi wa umma. Lakini nyinyi kwa kuangalia tu wote ni watu ambao mmenyoka kimaadili. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza kwamba tuendelee kuyapigania, kwa sababu tukitoka nje ya maadili kwa kweli changamoto nyingi zinaanza kujitokeza kwenye haya. Lakini swala la kwamba tuna miradi mbalimbali inaendelea na kwamba ningependa na ninyi mshiriki kwenye kupata bima za miradi hiyo. Ni kweli ni miradi mingi inaendelea. Kwa hiyo hili hebu nyinyi na ZIC mkae, nafikiri mkiungana nguvu inakuwa ni rahisi hata kuja kuangalia na kuleta hoja ili tuone ni jinsi gani tunaweza kwenda kusema jamani, tunataka hii liende kwa hawa as a JV maybe. Kwenye wakati mwingine ukienda individually kama ni miradi mikubwa wanaweza kusema hamna uwezo, kinatumika siku zote kama kisingizio, lakini mkiwa combined inawezekana nguvu zenu sasa zikasaidia katika kuhakikisha mnapata a stake kwenye hii miradi inayoendelea, kwa sababu na sisi kama serikali tunataka hilo litokee, kwa sababu pesa zikibaki kwenye kampuni za ndani tunajua benki zetu zinakuwa liquid zaidi, serikali pia inaweza ikatoa huko baadhi ya fedha kufanya mambo yake, wananchi pia wanatoa fedha. Kiujumla inasaidia katika kufanya uchumi uweze kukua vizuri zaidi. Kwa hilo ni jambo zuri sana, na natumaini kwa weledi wafanya kazi na mambo yanavyoenda mtaendelea kuongeza gawio hilo kwa serikali. Lakini pia niwaahidi kwamba sisi kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hapa tutaendelea kutoa ushirikiano. Lakini katika maombi uliyoyatoa kwamba kuna CEO mngependa mje labda mpitch product zenu za life insurance kama sikosei, ili na wenyewe waweze kukata. Sasa baada ya kuongea hayo, naomba niwaase kwa kumalizia kwamba tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu tumeingia kwenye utumishi wa umma kwa lengo la kutekeleza majukumu yetu. Hamna mtu ambaye anapigiwa makofi kwa kufanya the ordinary. You have to be extraordinary.
NIC Insurance, sisi ndiyo bima.